Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Petman wa Kuache pamoja na RomyJones.
Yep.
Inavyoonekana RomyJones bwana, bado jamaa anampenda sana kama shemeji yake au pia ukiachana na ushemeji kulikuwa na urafiki eti?
Urafiki tu, ushikaji, so unajua, alafu watu wanakutanaga sehemu tofauti tofauti, nini mambo ya kuigiza. Peti pia ni mwigizaji, RomyJones ni mwigizaji pia. Kwa hiyo wanakutana sehemu tofauti ambazo pia nje ya ushemeji wanakutana kwa mitikasi tofauti tofauti. Ndio maana ushikaji wenyewe bado upo na ni vizuri pia.
Kweli.
Utani ule unajua mashemeji itakuwa muwe kama watani, msiwe kama vile mtu na adui yake.
Kweli.
Mkionana mnataka kuchengana kama wanachokifanya sasa hivi. Naamini Petman na Mondi wakikutana kila mtu akapita njia yake wakachengana.
Ya, hiyo lazima. Hiyo lazima, yani hiyo lazima.
Kwa hiyo RomyJones hataki hayo mambo, hataki tuishi kama kishikaji, hata wakikutana nini fresh. Kwa matatizo wanakutana fresh, wanasapotiana vitu kama vile, ndo kinachotakiwa.
E bwana, Petman kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa picha ambayo inamuonesha akiwa yeye pamoja na Petiti Junior ambaye ni mtoto wake huyo ambaye amempata.
Okay.
Naona bwana naye ameamua kumuita Petiti Junior.
Yeah.
Kama ambavyo ilikuwa kwa Nasibu Junior.
Okay.
Nani mwingine tena Junior Junior? Wapo wengine
Wapo wengi wengi tu watoto ambao wanaitwa majunior. Kwa hata mimi nikija kupata mtoto namuita Junior kwa sababu hapana, wa kike kwa mamake naweza uweza kukuta Nasila Junior, Nasila Junior.
wa kike unaweza kumuita labda kwa mama yake eti.
Sidhani labda, lakini yanaenda kwa watu wa kiume sana.
Sasa Petiti bwana au Petman ameweza kuposti hapo picha hiyo na akaja akaandika kwamba bado tumelala na mwanangu Petiti Junior. Anasema mtoto ni raha sana jamani, na kulea pia ni raha sana jamani. Mungu nitunzie handsome boy wangu.
Sawa sawa, Mungu amtunzie HB wake. Ana katoto ka kike ka taraji kalembo kake, pia amekapata kingine pia ka kiume ka HB kake. Kwa sasa hivi naona siku hizi wanaume kuwa na watoto wa mama tofauti tofauti wanataka kuwa wengi sana, yani vijana siku hizi kuwa na watoto hata wanne, lakini kila mtu na mamake, nataka kuwa issue ya kawaida sana. Kitu hiki kunaga mimi waga kama vile I sound, lakini tu inatokea tu kwa vijana, lakini sio nzuri. Kila mtoto anakuwa na mama yake. Unajua huwezi jua tabia za mtoto itakuwaje. Ndio unakuta wengine mtoto sasa, kwanza wewe hatujatoka tumbo moja, usinipangie maisha mimi.
Kweli.
Lakini wote baba ni moja, lakini nakwambia mimi wewe hatujazaliwa na baba mmoja, kwa hiyo na mama mmoja, usinipangie maisha. Inakuwa sio poa kuwakutanisha watoto kama hao wote.
RomyJones akaja akawa ndo mtu wa kwanza kucomment hapa na kuja na kusema kwamba shemu mambo.
Shemu kumekucha.
Shemu mambo. Petman akaja akasema poa shemu, niambie upo poa?
Shemu vipi kama shemu?
Kwamba shemu niko kwamba Petman anasema kwamba poa shemu, niambie upo poa?
Niambie upo poa?
RomyJones akaja akasema mbona mmelala hadi saa hizi? Eti ni kweli ulimpiga shemu juzi?
Anauliza. Kwa hiyo za chini chini inasemekana alimpiga. Kwa hiyo RomyJones anakuja kuuliza mbona mpaka sasa hivi
Mmelala. Eti ni kweli ulimpiga shemu juzi?
Sawa sawa.
Sasa huyo mpenzi wa Petman au mwanamke wa Petman, RomyJones si ni dada yake?
Yaani sisi hayo sisi hatujui. Yaani hapo ina kila mtu kaingo yake. Uje kuonaga unakuwa unamwita mtu dada. Mimi kuna mshikaji waga namuita na mke wake namuita dada, lakini akija mke wake tena namuita, akija mshikaji namuita brother. Kwa hapo ni mimi nani yao kwenye ile familia. Yaani na mke wake namuita, naambia dada. Akija brother yule mwanaume wake, brother umekuja. Kwa hiyo ulikuwa unataka nimwite ile shemeji. Kwa hiyo huyu hapa yeye anakuwa anamchukulia kama vile ndugu, mke wake anamuita shemeji, naye pia anamuita shemeji. Ni mashemeji ya shemeji.
Petman akaja akamjibu RomyJones kwa kumwambia kwamba nimelala, pesa zipo za kula, kwani dada yako nishawahi kumpiga? Kama huyu ni skendo, tetesi zinasemekana kwamba huyu nimempiga. Na wewe RomyJones umekuja kuniuliza eti ni kweli ulimpiga shemu juzi? Sasa huyu anasema kwamba nimelala, kama ambavyo aliuliza RomyJones kwamba mbona umelala hadi sasa hivi?
Nimelala
Petman anamjibu nimelala kwa sababu pesa zipo za kula.
pesa ipo. Sio yani masuala ya kutokwenda kazini hata wiki nzima, wiki mbili na naendelea kula kama kawaida, pesa ipo.
Alafu akaja akamuuliza kwamba kwani dada yako nishawahi kumpiga?
Ashawahi kuambia hata siku moja?
RomyJones akaja akamjibu Petman kwa kumwambia kwamba watu utawaweza, achana nao shemeji yangu. Sasa umeme nao ikawaje?
Katika watu wanafiki RomJones ni mtu ambaye ni mnafiki sana. Na wanapatana hawa. Yaani unajua uzuri ni kwamba huwa wanajibizana. Yaani Petit huwa mkaushi na akishajibiwa RomJones kama anataka kuongeza kitu anaongeza na anajibiwa. Huwa ni wako fresh, wanapatana sana hawa watu hawa.
Anasema watu tawaweza, achana nao shemeji yangu. Sasa umeme nao ikawaje?
Kwa hiyo na swala la umeme ilikuwa kwaje mpaka umeme ukakata?
Petman akaja akasema kwamba umeme shoti, watu mziki wameniharibia soketi nyumba za gharama hizi, shem lazima umeme ujizime panapotokea shoti.
Okay, kumbe tokea short.
Itokea shoti.
Okay. Kwa maana yake ukajikuta baada ya shoti kutokea umeme kwa umejizima wenyewe.
Alafu anasema kwamba hizi nyumba za gharama shemeji, lazima umeme uzime inapotokea shoti sehemu.
Short sehemu. Kwa sababu inaweza kusababisha short imetokea afu nyumba ikajikubali ikaungua. Kwa bora ukate umeme system hizo nyumba kubwa.
Huyu hapa akaja akasema ila mimi na enjoy sana mnavyochati na RomJones. Wanaume sio kuchukiana kisa ugomvi wa mwanamke. Anasema amesimama kama wanaume, saluti sana kwenu. Wanaume wengine waige, sio dada wakigombana na shemeji mnaweka shonde. Anasema no, Petiti na Romy big up sana.
Mnachokifanya kizuri mno. Wanapewa pongezi. Yeah, of course hapo ni inaonyesha kama bado wapo wote. Hata tatizo likatokea kwa RomJones, Petit akaenda, tatizo likatokea kwa Petit, RomJones akaenda. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho wanakifanya.
Huyu mwingine anasema kwamba Romy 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 ndo kwanza 40 ilikuwa juzi. Usivunjike, kwamba usivunje ndoa, kwamba usijevunja ndoa ujue. Subiri kwanza mambo yaendeende mbele.
Kwani ufanyaje? Kwanza kuchati na
Baada ya kuuliza kwamba vipi ni kweli ulimpiga shemeji?
Kulimpiga. Okay, sawa sawa. Kwa
Sasa naambia kwamba Romy acha kutafuta uchunganishi kwenye ndoa za watu.
ndo kwanza 40, alafu nataka aanze tena kwanza kutafuta namna fulani mwisho wa siku waje wapigane bure.
Huyu hapa akasema kwamba RomJones hukubali kuachika jamani, bado mnazidi kumfuatilia tu.
Kwani RomJones ndo kaolewa? RomJones ndo kwa ameolewa?
Sasa naye labda wanataka avunge akaushie.
Hamna, hii inakuwa ni roho mbaya yani. Sasa inakuwa sio ushikaji.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mzee mwenzangu vipi? Petman akaja akasema kwamba tuonane mwanangu kesho. Sasa kwamba raha sana kuwa na mtoto, hongera sana, hongera sana mkubwa Rasta safi. Mwingine sasa kwamba na wewe utafikiri ndo mtoto wako wa kwanza, Taraji tena humtaji au sio?
Nafikiri sasa Taraji anasema kwamba mamake anakuwa anazingua ndo maana ameamua naye kuvunga tu kama hajui kinachoendelea, lakini mtoto wake anampenda.
Kweli. Mwingine sasa kwamba umeona yani watu wana makasiriko kweli. Wameambiwa amekatazwa kumuona Taraji. Sasa asiposti aliye naye. Anasema viumbe ni wazito sana sisi. Anasema posti baba hata kiungo kimoja kimoja, mposti nywele peke yake, posti kucha peke yake, posti shingo peke yake, posti mgongo, hivyo ili wakere watu.